Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa bisanad almuttasil ila al-imam Abi Abdullah Muhammad bin Ahmad bin Abi Bakr al-Qurtubi rahimahullah an qawlihi ta'ala idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida inna ash-shaytana lil-insani aduwwun mubin. Sasa ndo tunaanza kusoma kisa cha Nabii Yusuf na ambacho anasimuliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuulizwa na kutakwa na watu awasomee kisa cha Nabii Yusuf. Mtume akachukua muda kidogo, lakini akateremshiwa wahi sura nzima. Kwa hivyo sura inaanza hapa. Ile ya mwanzo jana tulisoma ilikuwa utangulizi, hii ndio sura, kisa chenyewe. Sasa anaambiwa Mtume, kumbuka au sikiliza pale Yusuf alipomwambia baba yake, ewe baba yangu, inni raaitu ahada ashara kaukaban, mimi nimeona usingizini sayari 11 zinaniinamia, washamsa, na jua, walqamara, na mwezi. Nimeziona sayari zote hizi zinaniinamia kuniamkia au kuntukuza. Hasujudiwi mwanadamu, mwenye kusujudiwa ni Mwenyezi Mungu tu, na sijida ni ile unakwenda ukasujudu juu ya ardhi kwa kipaji chako. Hizi sayari hazikusujudu hivyo, lakini zimeinama kutokana na mahali pake kumwamkia na kumtukuza Nabii Yusuf. Ndio maana tunapoamkia wazee wetu, watu wazima, mashehe wetu walitusomesha, tunainama hivi na kuwasalimia, tunainama tunawapa mikono, lakini hatusujudu. Sijida ni mpaka usujudie, anasujudiwa Mwenyezi Mungu ni ya kwenye kipaji juu ya ardhi, basi hakuna mwingine. Huo ndio Uislamu. Ukimsujudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu, wewe mushrik, umemshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anamwambia, akamjibu baba yake kumwambia, ewe mwanangu, usiwasimulie ndugu zako kisa chako hichi, hii ndoto uliiona, usiwasimulie ndugu zako. Fayakidu laka kaida, watakulia njama, watakufanyia mipango ya kukuangamiza au ya kukuumiza, kwa sababu fayakidu laka kaida inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, kwa sababu wakitaka wasitake atatokeza shetani, na shetani anaweza kuwa shetani wa kichejini, shetani wa Ibilisi. Maana Mwenyezi Mungu kaumba viumbe vitatu, kaumba malaika kwanza, kisha kaumba wanadamu au majini kwanza, halafu wanadamu. Sasa hawa ndio viumbe wa Mwenyezi Mungu katika dunia yetu hii. Ikiwa katika sayari nyingine kuna viumbe vingine, Mwenyezi Mungu hajatutajia, wala mtume wake Muhammad tuliletewa hajatutajia. Kwa hiyo sisi tunakamatana na hivi viumbe vitatu tu, halafu ameumba viumbe vingine wote, wanyama, miti, majabali, mimea, mito na kadhalika, kwa faida ya viumbe wawili hawa, wanadamu na majini. Sasa ndani ya wanadamu na majini Yeyote atakayekwenda kinyume na sharia za Mwenyezi Mungu ndio anaitwa shetani. Yeyote atakayekwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu anaitwa shetani. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema shayatin al-ins wa shayatin al-jinn. Ushetani ni ukorofi, ni wa shetani wa kibinadamu, anaweza akawa shetani wa majini. Siku zote mtu muovu katika wa mashetani wakorofi anataka sana kumpotosha mwanadamu, ndio kazi yake, hana kazi nyingine. Kwa hivyo unaweza ukakaa kitako ukafanya jambo la kheri, ukakusudia kufanya jambo la kheri, lakini atakuja kidudu mtu, shetani mtu, pengine mtu yule unamjua na ni kweli ni mtu, lakini ni shetani kwa vitu kuja kukufitinisha. Atakwambia unajua yule ndugu yako yule kafanya hivi na hivi na hivi na hivi, kwa nini wewe unakubali? Mwenyezi Mungu anakuambia ndugu yako ndio sehemu ya mwili wako, ndio sehemu ya ini lako. Mwenyezi Mungu kataja kila mahala kuungana na ndugu wa fuko la uzazi, silatur rahim, fungamanisho za fuko la uzazi uzishikilie sana. Shetani anataka kukutoa katika hiyo, leo atakujia kukwambia juu ya ndugu yako. Na ndivyo Nabii Yakub alivyomtahadharisha mwanawe aliyekuja kumwambia nimeota katika ndoto sayari 11. Sisi tunaita nyota, lakini leo nataka nipambanue wazi, ni sayari, si nyota, ni sayari. Kaukab. Kuna tofauti baina ya kaukab na najm. Kaukab ni sayari, ni ajramun samawiya. Mwenyezi Mungu kaviumba, sio zile nyota ndogo ndogo unazoziona, ni kubwa zile na ziko nyingi sana. Zile zinaitwa najm au nujum. Lakini sayari ni jua, mwezi, mushtara, zuhal, hizi 12 zinajulikana. Wengine wanaziita hizi nyota 12 kwamba ni nyota za zinokupa kheri yako na shari yako kila siku. Ndio maana unaona waandishi wa magazeti hawa, katika kila gazeti kuna mahala kimewekwa nyota 12. Wewe nyota yako lini? Umezaliwa lini? Na zile nyota zinakuja na mwezi. Zile ni sayari, lakini wao wanaita nyota. Na kwa kuita nyota na kufungamanisha na tarehe yako uliozaliwa na mwezi uliozaliwa, wanakuambia nyota yako ndio inakuendesha maisha yako. Kwa hivyo leo mambo yako yatakuwa hivi na hivi na hivi. Ni uongo, ni unafiki. Hakuna nyota inamuendesha mwanadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikumbuki katika vita gani, lakini nadhani vita vya Hunain, watu walilala. Mtume alisalisha sala ya Isha, wakaenda wakalala, kila mmoja kwenye mnyama wake. Lakini alafu watu wakaanza kubashiri, mawingu yalitanda, watu wakaanza kubashiri, kila mmoja na kutoa yake, kwamba kesho kutanyesha mvua kubwa hapa, watu watapotea maisha yao, majabali, sijui wanyama. Wengine wakasema Mwenyezi Mungu, hii mawingu yaliyotanda tuletee neema yake na tuepushe shari yake. Mtume alipoamka alfajiri akawasalisha sala ya alfajiri, na zile mvua bado hazijaja, lakini mawingu juu yametanda kila mahali. Alipomaliza salamu akawaambia, Mwenyezi Mungu kanteremshia wahi, anasema katika nyinyi jana kuna watu walikuwa wanaabudu nyota na kuna watu wamemwabudu Mwenyezi Mungu. Wale waliomuomba Mwenyezi Mungu atawakubalia, na wale walioomba na kusema kwamba nyota ndio choleta, wale ni washirikina. Kwa hivyo waliofanya Utabiri huo kwa kutegemea nyota na mawingu, tubuni, mrudi kwa Mola wenu. Asbaha minkum kafiran wa mushrikan wa mu'minan, Mtume anasema waliokaa wakaambatanisha matukio yaliyokuja na nyota, wameabudu nyota. Lakini walioambatanisha matukio yatakayokuja na Mwenyezi Mungu, kisha wakamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawakubalia, na mvua haijanyesha. Mawingu yalikuwepo kwa sababu hawa wamemuomba Mwenyezi Mungu. Katika Qur'ani anasema Mwenyezi Mungu, mkiniomba nitakupeni. Yoyote atakayeniomba kwa nia safi nitampa. Kama sikumpa hapa duniani ni kwa sababu nikimpa itamuangamiza, itakuwa balaa kwake. Kwa hivyo ama nitambadilishia kitu kingine nimpe, au nitachelewesha nije nimpe akhera. Madhali wewe ni mu'min, Muslim mu'min, unamwamini Mwenyezi Mungu na ukamuomba Mwenyezi Mungu, kuwa na yakini kwamba Mwenyezi Mungu atakupa. Anaweza asikupe leo, anaweza asikupe kesho, lakini atakupa. Na kama hakukupa hapa, usivunjike moyo. Fa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Muombe Mungu tu basi, usimshikishe na mwingine, atakupa. Anajua mwenyewe akupe vipi. Basi ndio mambo yanavyokwenda. Kwa hivyo hapa Nabii Yakubu anamwambia mwanawe, shetani ana mbinu nyingi za kumpoteza mtu, na lote analotaka kufanya shetani kwa kumpoteza mtu ni amkufuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo usiwasimulie ndoto yako ndugu zako. Ndio anaendelea kumwambia kwamba wakadhalika yajtabika rabbuka, na kama alivyowapa neema na kuwachagua na kuwasogezea wazee wako, au kama alivyokuonesha wewe katika ndoto yako. Wakadhalika yajtabika rabbuka, kama alivyokuonesha wewe matukio yatakayotokea juu yako katika ndoto yako. Wayuallimuka min ta'wili alahadith, na akakufundisha vipi kutabiri ndoto na kutabiri matokeo yaliyopita na yanayokuja, akakufundisha Mwenyezi Mungu. Wayutimma ni'matahu, na akakamilisha neema zake juu yake, alaika, lakini vile vile wa ala ali Yaquba, na ukoo wa Yakubu, ukoo wa baba yako, neema zile zile alizowapa baba yako na wazee wako waliotangulia na mababu zako, ndizo atazitimiza Mwenyezi Mungu juu yako. Huyu Nabii Yakub anamwambia mwanawe kutokana na, kwa sababu Nabii Yakub ni mtume. Nabii Yakub ndio mtu wa mwanzo aliyefunzwa utabiri wa matokeo. Kwa hivyo Nabii Yusuf alipomwambia baba yake, nimeota kuona nini, sayari 11 na mwezi na jua zinaniamkia, pale pale Nabii Yakub kaelewa maana ya ndoto ile, lakini hakutaka kumwambia mtoto wake nini maana yake. Ila la kwanza alilofanya, alimtahadharisha asimwambie mtu, kwa sababu Nabii Yakub anajua nini matokeo yake yatakayomfika. Akamwambia usimwambie, na yatayomfika kutokana na ndugu zake, na ndio zile nyota 11 na Shams mama yake. Sisi tungeamini Shams ni baba. Hapana, riwaya zote zilizokuja Ash-Shams ni mama yake, na Shams ndiyo kubwa kuliko Qamar. Al-Qamar baba yake.
Jana nimesema, nasema kila siku, mama usicheze na mama, usimfanyie mzaha mama, usimpuuze mama. Ashams katajwa huku katika ndoto ya Nabii Yusuf, mama kapewa jina la Shams. Na kwa nini Mwenyezi Mungu asikataja zile kaukab 11 na Shams ni kaukab na Kamar ni kaukab, lakini akazitenga kwa sababu ya utukufu na ukubwa wa Shams. Hakuna nyota yoyote au sayari yoyote mbinguni inayoshinda jua kwa ukubwa, kwa nguvu, kila kitu. Na sayari zote na nyota zote zilizokuwepo mbinguni, tena mbingu zote saba zinazunguka jua, zinazunguka jua, na jua nalo linatembea mahala pake maalum, haizunguki kitu chochote. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katusomesha jiografia ya mbinguni zaidi ya karne 14 zilizopita. Anasema wa ayatun lahumul lailu naslakhu minhu an-nahar fa idha hum mudhlimun. Anaendelea, washamsu tajri limustaqarrin laha, jua linakwenda hivi basi. Washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru al-aziz al-hakim. Walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurjuni alqadim la ash-shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Karne zaidi ya 14 Mwenyezi Mungu anasema, na miongoni mwa ishara za Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyake ni kwamba anauvua mchana, naslakh min nahar, anauvua mchana katika sayari zote, anauondoa, hasa dunia anauvua, anautoa. Faidha hum mudhlimun, nyote kwa upande ule mlioondolewa mchana, mmo katika giza, usiku umeingia. Na dunia ilivyowekwa ni duara, nimesema yukawiru laila ala nahar wa yukawiru nahara ala lail, anauviringisha usiku juu ya mchana na anauviringisha mchana juu ya usiku. Dunia ni duara. Watu huku wakiviringishiwa wakapewa mchana, wapande la pili ya dunia ile tufe, kwao ni usiku. Ndiyo maana nimesema ninakariri tena, watu wanaoona jua mara ya kwanza alfajiri likichomoza ni watu waliokuwepo visiwa vya wapi huku New Zealand, wale ndio wanaona mwanzo wale. Wanapoona jua alfajiri imechomoza kwao, tuseme Jumatatu, ni usiku wa Jumapili kwa watu waliokuwepo California. Kule Jumatatu, kule California ndio kwanza kwa usiku wa Jumapili, haijaanza Jumatatu. Sisi tuliokuwepo katikati hapa, watu waliokuwepo Indonesia na Malaysia, linapofika jua kwao ikachomoza, sisi kwetu saa 6 usiku hapa, saa 6 usiku. Na ikifika sisi kwetu hapa alfajiri jua likachomoza, watu waliokuwepo mashariki zaidi, Uingereza 28, kwao bado usiku. Sisi kwetu mchana, kwao ni bado alfajiri, ndio karibu alfajiri itaingia. Uingereza tunao tunatofautiana saa 3. Kwa hivyo inapofika sisi kwetu hapa saa 9 ya usiku au saa 12 asubuhi, Waingereza kwao ni saa 9 usiku. Na tunasikia na tunajua hayo. Redio zao, television zao zinatuambia.
Huyo ndo Mwenyezi Mungu. Huyo ndo Mwenyezi Mungu anazungumzia suala hili. Sasa kaukab nimesema ni sayari, si nyota. Na sayari hizi zinazizunguka juu, zote zinazunguka juu, ni jua. Jua linakwenda hivi na hivi. Mwenyezi Mungu amrehemu Said Ali Badawi ndio aliyotusomesha jiografia ya Samawia miaka 5. Katusomesha jiografia ya Samawia Maahad Islamia ilipokuwa. Na watu wote wanaosikia Afrika Mashariki waliosoma wengi wao wamepitia kwake huyu bwana au kwa Sheikh Suleiman Al-Alawi. Hawa ndio waliotusomesha. Leo unamjia mtu anakwambia katika hao wanaojiita mawahabi, Mwenyezi Mungu asamehe na afilie madhambi yao. Anasema Ibn Uthaymeen, namtaja kwa jina, na namsema Sheikh Abdul Aziz bin Baz mwalimu wangu, namtaja kwa jina. Wamesema atakayeamini kwamba dunia ni duara, kafiri, kartadi, katoka katika dini, yustatab, atakiwe kutubu na kurudi, vinginevyo kartadi, na anastahiki mali yake kuchukuliwa, hata yeye kuuawa. Mashekhe hao wamefika sasa hivi kumkufurisha kila mtu. Kwa hivyo usishangae mambo kama hayo, lakini walosomeshwa na wakajua jiografia ya Mwenyezi Mungu aliyoitengeneza ya mbinguni miaka na mikaka, jua linazunguka mahala pake, sayari zote zinazunguka jua, na zikikizunguka jua ndio maana unaona jua likitoka pande ya ncha hii ya huku, likapita likafika kati, likafika na likaenda huku. Linapokuwepo huku mwisho, hawa wa huku kwao ni kiangazi, joto. Wale wa kule ambao jua liko nini, jua liko karibu nao, wale kwao joto. Hawa waliokuwa mbali kwao baridi. Ndio wale wa mwisho wanapata theluji. Lakini sisi wa katikati hatupati joto kali wala hatupati baridi kali, ndio maana hatuoni theluji. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya yote haya anaweza akageuza mambo. Inatokea mahala ndani ya Tanzania inaweza kupita miaka 10 au, lakini ukienda Kilimanjaro kule unakuta theluji, na sisi tupo katikati. Ndio Mwenyezi Mungu alivyotaka, kwa sababu mlima wa Kilimanjaro uko juu ya mawingu, umepita mawingu, na kule juu hakuna upepo, hauvumi upepo kule, hakuna oxygen. Upepo unaweza akavuma, lakini hakuna oxygen. Ndio maisha, hakuna mawingu juu ya mlima wa Kilimanjaro. Unakuwa unakuta majabali ya theluji. Mimi nimepanda mara mbili. Nimepanda nilikuwa na umri wa miaka 63 na nikapanda tena mwaka ule ule mpaka kileleni juu. Nimekuta majabali ya theluji, hata Jabal Uhud yalifai kwa urefu. Sasa hivi nasikia nyingi imeyayuka, lakini bado ipo. Kwa hivyo hizi nchi za kati zinaitwa khati istiwa, zipo katika khati ya katikati, ikweta. Shida kwao kupata joto kali au baridi kali, lakini huenda wakaonjwa kama tulivyoonjwa mara hii. Joto limeteremka kweli, lakini si joto liloteremka la kutufisha. Mwenyezi Mungu asitufikishe huko, maana kuna wengine wanateremshiwa joto mpaka linawaangamiza, wanakauka. Ndio mnasikia nini ile wanasema kama mvua haijanyesha wanasema nini? Ukame. Kule ikiwa ukame mpaka mnakufa. Wanyama, wanadamu wanaanguka chini tu baada ya muda, hawana chakula. Ni adabu wanaowatia Mwenyezi Mungu. Na hizi ni miongoni mwa zile ruya, na ruya Mwenyezi Mungu anampa mja wake amtakaye, ili mradi ni mwema. Sasa katika aya hizi Tuzichambue moja moja mpaka tujifunze tunajifunza nini kutokana na aya hizi. Kwanza, neno Yusuf si tamko hasa la Kiarabu. Wanasema maulama ni tamko la Kiajemi, yani lisokuwa la Kiarabu. Inaweza ikawa tamko la Kiabria, inaweza ikawa tamko la lugha yoyote nyingine katika lugha za wakati ule katika ardhi ya Kanaani. Lakini Kiarabu pia kilikuwepo katika ardhi ya Kanaani. Kwa hivyo wengine maulama wanasema jina Yusuf linatokana na neno al-asaf, na asaf maana yake huzuni. Na kwa hivyo al-asif katika lugha ya Kiarabu ni mja ambaye anatumika nyumbani, ndio al-asif. Mtu unomlipa ujira ukamtuma anaitwa al-asif. Na kwa Nabii Yusuf yote mawili haya yamekusanyika. Kwanza ameitwa Yusuf kwa sababu ya mambo mengi ya huzuni atayompata na Mwenyezi Mungu akamwepusha. Na pili, alikuja akafanywa kama mtumwa katika nyumba ya mfalme, akafungwa miaka 7, lakini akatoka kwa utaalamu wake wa kutabiri ndoto, kwa sababu mfalme yule ambaye alimtia ndani Nabii Yusuf kwa kuambiwa kwamba kamdoea mkewe, na si kweli, kinyume chake ndiyo ilivyotokea. Basi mama mwenye nyumba, mama wa ikulu alipouliza, kanvamia huyu, kanitaka mimi. Nabii Yusuf akaishia jela miaka 7. Mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kule jela walikuwa vijana wawili wamefungwa naye, na wale vijana ni watumishi kwa bwana mkubwa. Kila mmoja akaota ndoto yake, wakamwelezea Nabii Yusuf, akawatabiria. Muda ukipita ikawa kweli, wakatolewa. Walipokwenda kwa bwana mkubwa, bwana mkubwa akaota kwamba kaona ng'ombe 7 wanene na ng'ombe 7 wengine vifefe. Kaota hawa ng'ombe wanene wamewala na kuwameza wale ng'ombe vifefe. Anawauliza waganga wake wa ikulu, nini maana ya ndoto hii? Wale badala ya kumpa majibu wakamwambia adghathu ahlam, hizo ni njozi kama njozi za mlevi, hakuna tafsiri yoyote, hatuwezi kufasiria. Wale vijana wawili waliofungwa na Nabii Yusuf akawatabiria ndoto zao na akatokea, wakasema kumwambia bwana mkubwa, sisi tulifungwa na fulani, yupo jela mpaka leo, tuliota ndoto zetu, kila mmoja yake akatabiria na ikatokea kama alivyotabiria. Anajua kutabiri. Bwana mkubwa akasema nileteni huyo mtu. Kenda katolewa Nabii Yusuf jela, kapelekwa kwa bwana mkubwa, akamfasiria ndoto yake kwamba kutakuja miaka 7 ya neema, kama hamtochukua neema zile mkaziweka sawa sawa, itakuja miaka 7 mengine ya maangamizi. Mkiweka cha kukusaidieni mtaokoka, hamkuweka shauri lenu, na yakatokea. Hiyo ndio mipango ya Mwenyezi Mungu anompangia Nabii Yusuf. Kwa hivyo tunasema kwamba arruya ni tofauti na alhilm. Ruya ni muono, anampa Mwenyezi Mungu mja wake, aghalabu mja mwema, anakuonesha kitu ambacho kitakuhusu wewe au kitawahusu wengine katika njia ambayo wewe ama wewe utapewa Uwezo wa kutabiri, au itakubidi ukamtafute mtabiri ambaye lazima awe mja mwema. Mtume anasema arruya juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa, ndoto ni sehemu moja kati ya sehemu 46 za wahi wa utume. Ila hakuna mtume baada ya Muhammad. Mwenyezi Mungu anatuambia nini? Khatamul anbiya'i wal mursalin. Na mtume anasema la nabiyya ba'di, hakuna mtume baada yangu mimi. Sisi tumeteremshiwa mitume 25, katika hao watano tu ndio mursalin, waliosalia ni anbiya. Na nabii ni yule ambaye anateremshiwa wahi kwa ibada zake mwenyewe. Mursal ni yule anateremshiwa wahi kwa ibada zake na ujumbe aupeleke kwa watu maalum. Ile ndio mursal, nabiyun mursal. Kwa hivyo kila mursal ni nabii, lakini si kila nabii ni mursal.